Siku ya 35. Karibuni tena ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Tuendelee kuitazama alama ile kuu inayojulikana kwa jina la Sanda ya Torino, shuka la pekee kabisa ulimwenguni, shuka linalobeba simulizi la moja kwa moja la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu kwa ufasaha na urembo wa ajabu. Wengi wamelitazama kwa makini na busara shuka hili na hatimaye wakaweza kulitambua kama zawadi yenye uwezo wa kuumwaga mbele ya macho yetu ujumbe kuhusu tendo la upendo usiopimika wa mkombozi wetu Yesu Kristu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Karibuni tulitazame sisi pia. Karibuni tulijifunze, sio tu kama fumbo la kisayansi, bali zaidi sana kama mwaliko wa kutathmini upya maana ya uwepo wetu hapa duniani mbele ya kweli za mateso ya Bwana wetu zilizoandikwa ndani ya shuka hili kama hati ya ushuhuda. Karibuni tulitafakari, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima, tukiwa tayari kufaidi ujumbe wake wa kushangaza kama walivyowahi kufanya watu wengi wa nyakati mbalimbali, akiwemo Yohane Paulo wa Pili, Papa na mtakatifu wa nyakati zetu aliyetangazwa. Ndugu msikilizaji, mada yetu itakuwa ni wito wa kuwa watulivu. Lakini kwanza tunukuu maneno ya Papa Yohane Paulo wa Pili. Nukuu: Kanisa linaikabidhi sayansi jukumu la kuendelea kutafiti ili majibu ya kuridhisha juu ya maswali kuhusu shuka hili yaweze kupatikana. Kanisa linahimiza kwamba sanda ifanyiwe utafiti bila misimamo ya awali, pre-established positions, inayochukulia tu kirahisi matokeo yasiyokuwa halisi bila kuhakikisha. Kanisa linawaalika waufanye utafiti katika hali ya uhuru wa ndani wa kuheshimu na kuzingatia kanuni za kisayansi na hisia za waumini. Mwisho wa nukuu. Methali ya Kiswahili inasema, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Matokeo ya vipimo vya carbon 14 vilipotangazwa na kusambazwa kwa kasi kupitia kwenye TV, radio na magazeti ulimwenguni kote, kanisa lilibaki kimya. Malumbano ya kuitetea sanda hayakupewa nafasi mpaka leo. Kama sanda ni kazi ya Bwana, ukweli huo hautafutika kutokana na kitendo cha kukataliwa na yeyote. Kizazi kitapita na kingine kitakuja na kupita tena baada yake, lakini ukweli hautaondolewa. Vile vile, kama sanda haikukusudiwa na Bwana, nguvu zote zitakazotumika kuitangaza zitabaki kama za kibinadamu tu na thamani yake ni ya muda tu. Baada ya mtikisiko kutokana na dhoruba ya tangazo la mwaka 1988 kutulia, watu wataliangalia tena suala la sanda. Katika hali ya utulivu wataweza kusikiliza ujumbe wa zawadi hii. Dalili kwamba hilo ndilo litakalotokea zinadokezwa katika maneno ya baadhi ya wanasayansi wenyewe na watafiti wengine kama haya yafuatayo. Sheridan Bauman, mwangalizi wa taaluma ya utafiti wa kisayansi British Museum anayesema hayo, na nukuu, AMS, Accelerator Mass Spectrometry, njia mojawapo ya kupima umri wa kitu kwa carbon 14, ina uwezo mkubwa sana. Hata hivyo, sampuli isiposafishwa kabisa kabisa, hata uchafu kidogo tu utakaobaki unaweza kusababisha makosa makubwa katika vipimo. Mwisho wa nukuu. Mwingine, Eugenia Nitovsky, mwana arkeolojia, na nukuu, kukiwepo hoja 10, mojawapo ikawa ni ya vipimo vya umri kwa njia ya carbon 14, nayo hii ikaonekana kupingana na zile nyingine 9, basi mwana arkeolojia yeyote hata sita kuitupilia mbali ile ya carbon 14 kwa misingi kwamba si sawa kutokana na uchafu wa sampuli. Mwisho wa nukuu. Watatu ni Harry E. Gough. Huyu ni profesa wa fizikia na mvumbuzi wa njia ya AMS ya kupima umri wa vitu vya kale. Na nukuu, njia iliyotumika kupima umri wa Sanda ya Torino mwaka 1988 inaitwa Accelerator Mass Spectrometry au AMS. Niliivumbua mimi mwenyewe nikishirikiana na wenzangu katika chuo kikuu cha Rochester mwaka 1977. Kwa sehemu kubwa ni mimi niliyefanya mpango itumiwe na maabara za Arizona, Oxford na Zurich kupima umri wa sanda. Vipimo vilionyesha kwamba sanda ilitokea kati ya karne ya 14. Kwa miaka mingi baada ya hapo niliamini kabisa matokeo hayo. Lakini majuzi Dr. Garza Valdez wa San Antonio, Texas amenyosha vizuri uwepo wa uchafu utokanao na bakteria ambao haukuondolewa kabla ya kuchukua vipimo. Uchafu huo unaweza kusababisha umri uliotangazwa na maabara zile tatu kuwa ni mdogo mno kuliko umri halisi wa sanda. Mwisho wa nukuu. Ya nne, Ian Wilson. Huyu ni mwanahistoria na mtafiti wa historia ya sanda. Na mnukuu, bila kujali kama njia ya kupima umri wa sanda kwa kutumia carbon 14 imekosea au la, kuna jambo lisiloweza kukanushwa, nalo ni hili: pamoja na kwamba njia hii ni makini ajabu kisayansi, bado inaweza na imewahi mara nyingi kosea. Sharti ichukuliwe kama chombo, kamwe isichukuliwe hata mara moja kama mwamuzi wa mwisho. Mwisho wa nukuu. Maneno kama hayo yanathibitisha kwamba kwa upande wa watafiti suala la sanda halijapata jibu la mwisho, ambapo vipimo vya umri wa sanda ni sehemu ya utafiti huo. Kwa kufunga, ni kushukuru ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza, na tumalizie kwa kusikiliza kiitikizano kutoka kwa waimbaji wetu, huku tukiendelea kutafakari alama hii ya kazi yake huyu aliyetupenda upeo.